Kwa jina mimi naitwa Isa Juma Isa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Boma, kata ya Cheyo. Jana mnamo saa 12 nilipigiwa simu na wakazi wangu kuwa kuna kichanga ikipo kimetelekezwa kwa maana ya kutupwa. Ikanibidi mimi nisogee kwenye ile eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, ilibidi nipate maelezo kutoka kwa wale walioshuhudia ile tukio. Baada ya kunipa maelezo, basi ikaonekana kuwa taratibu sasa za kiserikali zianze kufanyika. Kwanza niliwasiliana na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa, na kati ya wajumbe hao na mmoja husika wa eneo la tukio walikuja kwa pamoja na katibu wa chama vile vile alikuwepo wa tawi. Basi kabidi sasa tuanze kutoa taarifa. Ibidi niwasiliana na polisi kata. Baada ya kuwasiliana na polisi kata, akaniambia bwana, nitakutumia namba ya simu ya watu wa Central ili uweze kuwasiliana nao. Baada ya muda alinitumia namba ya simu ya kiongozi wa Central pale, tukawa tumewasiliana naye, ikaonekana kuwa watatupa ushirikiano. Lakini baada ya kuonekana yule kichanga yuko hai, wakatuambia itabidi mje tu nayo kichanga mpaka kituo cha polisi hapa ili hatua zinazofuata ziweze kutekelezeka. Basi tukakusanyika. Kabla ya hapo tukakuta tumewasiliana na viongozi wengine wa kata akiwemo mheshimiwa diwani. Basi baada ya kutoa maelezo kituo cha polisi kwa ufupi, bado ikaonekana tutende hospitali ya Kitete kwa madaktari, yani wale wahusika wa mambo ya ustawi wa jamii.
Kwa majina naitwa Balkis Suleiman Mohamed, ni mjumbe wa mtaa Boma, kata ya Cheyo. Mimi nilikuja kwenye tukio lakini pia nilishuhudia tukio hilo. Ilikuwa ni majira saa 12 jioni. Mtoto alikuwa ametupwa pale kwenye mti wa kisamfu. Alikuwa amezungushiwa kwanza kwa chini kitenge, lakini alikuwa amevalishwa kishimizi na suruali. Akawa amefunikwa na blanketi la bluu na weupe. Yule mtoto ni jinsia ya kike. Ana umri, yani tuseme kwa kukasia, ana umri wa mwaka, yani mwezi mmoja. Ni jinsia ya kike. Tulipokuja hapa tukakuta hilo tukio, ikabidi tufate taratibu za serikali, tukawasiliana na polisi, tukaenda paka polisi, tukaenda ustawi wa jamii, paka sasa hivi yuko ustawi wa jamii.
Wito kwa wanawake wenzio, kina mama ambao ndio wanaonekana watekelezaji wa matukio kama.
Serikali yetu ya awamu ya sita itafanya vizuri kupitia jeshi letu la polisi kuweza kumpata mtu aliyofanya kitendo hicho. Na pia sio vizuri kwenda kumtupa mtoto kama yule. Mtoto hana makosa. Mtoto ni baraka, lakini pia ni taifa la kesho. Kama ukishindwa mwanamke mwenzangu kulea mtoto, ukiona sina uwezo, ni vyema ukamfikisha kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Watalelewa vizuri na watapatiwa huduma vizuri. Sio vizuri, natoa wito kwa wanawake wenzangu, sio vizuri kufanya kitendo hicho. Kwanza hakimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia inaleta taswira mbaya na picha mbaya katika jamii.
Hali ya usalama ya mkoa wa Tabora kwa ujumla ni nzuri, isipokuwa tuna tukio moja la kutupwa kwa mtoto, tukio lililotokea tarehe 13 majira saa 2 usiku katika mtaa wa Boma, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo Mei Samuel, huyu ana miaka 46, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Cheyo, aligundua kutupwa kwa mtoto wa kike asiyefahamika kwa majina ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa wiki 2 mpaka 3 katika shamba lililopo jirani na nyumbani kwake, na chanzo cha tukio hili jeshi la polisi bado linakichunguza. Mbinu ambayo alitumiwa au mtuhumiwa huyu ni kuvizia kutokuonekana kwenye eneo hilo la shamba na kisha kumtupa mtoto huyo. Mtoto amepatikana akiwa hai na kwa sasa yuko katika hospitali ya rufaa Kitete akiwa anaendelea kupatiwa tiba. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora tunatoa wito kwa wananchi, hususan kina mama, pale ambapo anaona kuna changamoto kwenye malezi ya mtoto ambaye amefanikiwa kujifungua, ni vyema akashirikisha taasisi. Zipo taasisi ambazo zinahusika na malezi ya mtoto, ni vyema aripoti na utaratibu wa kusaidiwa kwenye malezi ukafanyika kwa mujibu wa sheria zilizopo. Badala ya kumtupa mtoto, unaweza kuhatarisha usalama wake na pengine wakati mwingine ikapelekea kuleta kifo. Tunashukuru kwa mtoto huyu kwamba amepatikana akiwa na afya njema. Hatua za kiupelelezi kumjua mtu aliyetupa huyu mtoto zinaendelea kufanyika ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.